Naam, habari gani ndugu wapenzi na watazamaji wa Serengeti TV na FM. Kipindi hewani Live Talk katika tarehe ya leo tarehe 25 mwezi wa 5 2021. Kama nilivyokuambia ni Live Talk ya mlinzi wa haki, na mada mezani katika siku ya leo nasema sheria inaelekeza nini? Sheria inaelekeza nini mfanyakazi anapofukuzwa kazi kinyume na taratibu za kisheria? Tuko na afisa katika ofisi ya haki za binadamu, ataenda kutuelekeza kinaga ubaga swala zima na ni namna gani sheria inaelekeza kuhusu wafanyakazi ambapo unaweza kufukuzwa kazini kinyume kabisa na taratibu na sheria ambayo umewekeana kati yako na mwajiri wako. Lakini wiki iliyopita tulikuwa na mada mbalimbali zilizokuwa zinazungumzia swala zima la sheria na taratibu za kufungua kesi ardhi, lakini pia tuliwapatia wasikilizaji wetu nafasi ya kutuma meseji namna gani unaweza kutuma maswali yanayohusiana na haki za binadamu, na yapo maswali kinagobaga ambayo tutaenda kuyazungumzia ambayo yametumwa na tutaenda kuyafahamu na kuyaelekezana moja baada ya jingine. Kama nilivyokuambia, niko na mgeni wangu hapa katika studio zetu za Serengeti TV na FM. Utaenda kumjua, lakini pia ataenda kukueleza mengi. Mzee wangu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana katika studio zetu za Serengeti TV.
Mimi kwa majina naitwa Ubwana Tom.
Naam, naam.
Mimi ni mwalimu, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa walimu walezi wa vilabu vya haki za binadamu wilayani Serengeti.
Yes. Naam, naam. Naam, naam.
Nimefika hapa kupitia katika ofisi ya wasaidizi wa kisheria na haki za binadamu wilaya Serengeti.
Yes.
Nashukuru sana kufika kwenye studio zenu.
Shukran sana. Kama nilivyokuambia, huyo ndiye atakayekuwa naye katika studio zetu. Atakueleza mengi wala usiwazi. Atakufundisha mengi katika swala zima na ni sheria inaelekeza nini kwetu sisi wafanyakazi ambao pengine tumeajiriwa, lakini pia tunafukuzwa kazini kinyume kabisa na taratibu za kisheria. Kama nilivyokuambia, tutakuwa na maswali mengi mengi mengi. Na swali la kwanza, tutaanza na swali la kuzungumzia mfanyakazi ni nani? Mfanyakazi ni nani? Kama mfuatiliaji wangu alivyotuma meseji yake kuulizia swali hilo ya kwamba anataka kufahamu mfanyakazi ni nani.
Nashukuru sana mtangazaji. Nianze tu kwa kusema kwamba mfanyakazi ni mtu yeyote aliyeingia katika mkataba wa ajira na aliyekubali kufanya kazi.
Yes. Naam, naam. Allah. Naam, naam.
Ndiyo, kwa kifupi ndio maana ya mfanyakazi. Mtu yeyote, naweza nikarudia, mtu yeyote aliyeingia katika mkataba wa ajira, lakini pia ni mtu aliyekubali kufanya kazi.
Naam, kama alivyotuelekeza namna gani au mfanyakazi ni nani, ya kwamba ni yule mtu ambaye ni mtu yoyote. Maana anaweza kawa wa kike, pia anaweza kawa wa kiume.
Ni mtu yeyote.
Naam, naam, naam. Lakini ukumbuke kabisa kwamba unaweza ukatuma na kutoa taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu kupitia Haki Kiganjani Mwako. Hii ni Haki Kiganjani ni app, kupitia app ya Android Kiganjani Mwako. Ni Haki Kiganjani. Unaweza ukatuma SMS lakini kupitia ile namba ya 0699695486 tuweze kufundishana, tuweze kuelekezana moja kwa moja kabisa katika studio zetu za Serengeti TV. Naam, tutaenda katika swali la pili hapa, anasema ni kitu gani au kitu gani kinachowaunganisha kati ya mfanyakazi na mwajiri wake?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, kama tulivyokwisha sema kwa mara ya kwanza kwamba mfanyakazi ni mtu yeyote ambaye amekubali kuingia katika mkataba wa ajira na kubali kufanya kazi.
Naam. Yes.
Lakini pia kitu kinachowaunganisha mfanyakazi pamoja na mwajiri ni mkataba.
Na mwajiri wake. Naam.
Ni mkataba ndio kiunganishi kikubwa kati ya mwajiri na mfanyakazi.
Ili mfanyakazi.
Lakini pia mkataba ni makubaliano kati ya mwajiri
Naam. Yes. Na mwajiriwa.
na mfanyakazi ni namna gani kazi itakavyofanyika, lakini pia malipo yatakayotolewa kuhusiana na
Yes. Hiyo.
kazi hiyo ambayo atakuwa amesaini kuifanya.
Naam, naam.
Ndio.
Yes, tunaendelea katika live talk ya mlinzi wa haki. Yapo maswali mengi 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 ambayo tutaenda kufundishana katika live talk ya leo mezani hapa Serengeti TV na FM. Usitoke katika meza yako, katika simu yako, tuendelee kuulizana, tuweze kufahamishana mambo mengi mengi. Lakini pia kunalo swali la tatu. Hapa anasema kitu gani kinafanya au ni kitu gani mfanyakazi akifanya hawezi kufukuzwa kazini? Naam, hilo ndio swali la
Na naomba nitoe maelekezo kidogo kuhusiana na swali hilo.
naam, naam.
Yapo mambo ambayo mfanyakazi akifanya hawezi kufukuzwa kazi.
Yes.
Yapo mambo kama sita.
Yes. Naam.
Moja, mfanyakazi hawezi kufukuzwa kazi kwa sababu ya ulemavu.
Naam, naam, naam.
Hawezi kuwa kwamba hata kama aliajiriwa akiwa mlemavu au kama amepata ulemavu akiwa kazini, mfanyakazi hawezi kufukuzwa kazi.
Yes.
Lakini pia mfanyakazi hawezi kufukuzwa kazi kutokana na ujauzito, kwamba pengine aliajiriwa lakini anapokuwa anafanya kazi amepata ujauzito, sasa afukuzwe kazi, hawezi kufukuzwa kazi kwa namna hiyo.
Yes. Hawezi kufukuzwa kazi. Allah.
Jambo lingine, mfanyakazi hawezi kufukuzwa kazi kutokana na ubaguzi wa rangi, kabila, dini, vitu kama hivyo.
Naam, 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 naam.
Hawezi kufukuzwa kazi kwamba huyo ni kabila lingine, labda mwajiri ni kabila lingine.
Vitu kama hivyo.
Hapana. Mambo kama hayo hawezi kusababisha mfanyakazi akafukuzwa kazi.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Lakini jambo lingine pia, mfanyakazi hawezi akafukuzwa kazi kutokana na itikadi ya kisiasa, kwamba yeye yuko kwenye chama fulani, mwajiri yuko kwenye chama fulani, basi anamfukuza kazi.
Yes. Kwamba huyu ni chama gani?
Hiyo haiwezekani.
Yes. Naam.
Jambo lingine pia, mfanyakazi hawezi kufukuzwa kazi kama atakuwa amehiari kuingia kwenye chama chochote cha wafanyakazi. Kuna vyama vingi vya wafanyakazi. Unaweza ukakuta labda mwajiri yuko kwenye chama fulani, mfanyakazi yeye ameamua kuingia kwenye chama fulani cha wafanyakazi, hawezi kufukuzwa kazi kutokana na sababu hiyo.
Naam, naam. Naam.
Nafikiri ndio baadhi ya mambo kama sita ambayo mfanyakazi hata akifanya hawezi kufukuzwa kazi.
Hawezi. Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Serengeti TV, hayo ni mambo kadha wa kadha ambayo kwako wewe mfanyakazi pengine ikiwa ni moja au pengine una kitu kama hicho katika kazi zako, anasema kwamba katika kisheria au katika swala zima la haki za binadamu uko sahihi kabisa, unaweza ukaendeleza na kazi zako ukafanya kazi kama tunavyofahamu kwamba usipofanya kazi na asifanye nini na asile. Kwa lazima tufanye kazi, pengine ni mlemavu, pengine ni mweusi, pengine ni mzungu, kwa tupige kazi bila kujali ufupi na unyanyasaji wa namna hiyo. Hivyo ndivyo afisa katika kitengo hichi cha haki za binadamu anatueleza kabisa kwamba tusiwabague. Lakini pia katika hapa na mezani anasema swali la nne, anasema je, sheria inasemaje endapo atafukuzwa kazini mfanyakazi huyo kinyume kabisa na utaratibu wa sheria? We kama afisa katika swala zima hili la haki za binadamu, mtu akifukuzwa sheria inasemaje endapo atafukuzwa kazini kinyume kabisa na taratibu hizi?
Kwanza kabisa, mwajiri haruhusiwi kumfukuza mfanyakazi kazi kama hana sababu za msingi.
Naam. Naam. Yes.
Endapo atalazimika kufanya hivyo, lazima athibitishe zile sababu za msingi ambazo zitamfanya mfukuze mfanyakazi kazi, na ziwe sababu za haki.
Kazini. Naam.
Lakini hizo sababu pia lazima ziwe zimewekwa kwenye maandishi.
Yes.
Lakini pia kama mwajiri atalazimika kumfukuza mfanyakazi kazi, anatakiwa mtaarifu kwa maandishi, ampe maandishi, na mfanyakazi ana haki ya kulalamika.
Naam.
Ana haki ya kulalamika kama atakuwa ameridhika na hatua zilizochukuliwa na mwajiri.
Yes, yes.
Zipo sehemu kama tatu za kufikisha malalamiko ya mfanyakazi. Sehemu ya kwanza, anatakiwa apeleke malalamiko yake kwenye Tume ya Usuluhishi na Upatanishi mahala pa kazi kwa maandishi.
Ndio. Naam.
Kuna fomu maalum atajaza na mwajiri atapewa nakala.
Yes.
Na kama hatapata msaada sehemu hiyo, atakwenda hatua ya pili ambayo ni mahakama ya kazi.
Naam.
Kwa wilaya ya Serengeti, mahakama ya kazi iko mkoani Musoma, mkoa Mara, makao makuu ya mkoa Musoma.
Soma mjini.
Musoma mjini.
Naam, naam.
Na pia kama atafika hapo napo asipate msaada, basi atalazimika kwenda kwenye mahakama ya rufaa kitengo cha kazi, na ndicho itakuwa ni hatua ya mwisho.
Naam.
Sisi kama haki za binadamu, anapofika kwetu mfanyakazi kama huyo, tunatoa elimu, tunamuelekeza hatua za kufuata kisheria kwamba bwana, utafuata hatua 1, 2, 3 ili uweze kupata mwafaka wa tatizo lako, uweze kupata haki yako.
Yes. Ndio, ndio. 1, 2, 3. Haki yako. Kweli.
Na kama atakuwa ameshafika mahakamani, sisi sasa hatuna namna, kwa sababu najua muhimili wa mahakama hauingiliwi na mtu yoyote.
Naam.
Sisi tunatoa ushauri wa kisheria, zile hatua ambazo atafuata ili aweze kupata haki yake.
Asante sana. Mpenzi na mtazamaji wa Serengeti TV, tulikuwa na afisa katika kitengo hichi cha haki za binadamu. Ameweza kukuelezea ni namna gani sheria au sheria inaelekeza nini katika swala zima la mfanyakazi anapofukuzwa kazini kinyume na taratibu za kisheria. Ametuelekeza ni namna gani sisi wafanyakazi tunaweza kupata sheria Ambazo ni za kiserikali, sheria ambazo ni za halali, ili ya kwamba tupate haki. Unajua haki kwa binadamu ni kitu muhimu muhimu sana. Lakini nimekwambia unaweza ukapata au kutuma ujumbe wowote ule, au unaweza kutoa taarifa za ukiukwaji wa haki za binadamu kutoka katika eneo lako katika Haki Kiganjani. Hii ni app ambayo Haki Kiganjani katika simu zako unaweza ukapakua Android app ya Haki Kiganjani. Lakini pia unaweza ukatuma SMS kupitia 0699695466. Kumbuka kusubscribe na kucomment katika YouTube channel yetu ni Serengeti TV, Instagram ni Serengeti TV, lakini pia Facebook ni Serengeti TV. Uweze kutufollow na kucomment na kushare ili tuweze kufundishana na kuelekezana mengi mengi mengi. Shukrani sana kwa muda wako. Bye bye.